Yesu ndio kweli ya kanisa. Yesu ndio kweli ya kanisa. Yesu ndio kweli ya ulimwengu. Yesu ndio kweli ya watu katika hii dunia. Yaani watu watahangaika huko, watafanyeje, wataanza kusema oh Yesu si nini, lakini ngoja nikwambie Yesu ndio kweli yetu. Wewe sikiliza, akiunguruma mapepo yanatoka, akiunguruma wachawi wanatoka, akiunguruma magonjwa yanatoka, akiunguruma nani aungurume mwingine? Yupo akunguruma mwingine hapo? Sikiliza nikwambie, kama tunaweza kuishi, tunalindwa bila mizizi, tunalindwa bila mizimu, tunalindwa na yeye kwa maombi tu. Huyu ndio naye mhubiri Bwana, mshike. Nimesemaje? Mshike yeye, ndio kweli yako. Unaweza kukutana na mashauri mengi kwenye hii dunia, unaweza kukutana na wahubiri wengi kwenye hii dunia, wakahubiri wanavyoweza kuhubiri, wakasema wanavyoweza kusema. Unaweza kukutana na washauri wanaweza kushauri, lakini ngoja nikwambie, yuko mshauri mmoja ambaye ndio kweli yetu, Yesu. Hakupotezi. Yeye atakusimamia mpaka hatima ya mwisho. Haleluya. Mwangalie usoni mwenzako, unataka kupotea wenzako? Unaweza kukaa ndani ukaanza kutafakari ya kukupoteza badala ya kukuinua. Ukaanza kutafakari ya kuleta udhoofu badala ya kuleta ushindi. Unaweza kutafakari ya kuleta umasikini badala ya kuleta utajiri. Unaweza kutafakari yanayosababisha usiwe na uzima badala ya ukaanza kutafakari yenye uzima. Ngoja nikwambie, ukiondoa Yesu Kristo kuna hii dunia, hakuna mambo utakayoiona hapa. Hakuna ushindi utakaouona hapa. Hakuna utawala utakaouona hapa. Kwa sababu Yesu ni mtawala.